Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu. Ulikufa wewe, wokovu nipewe, na kupenda wewe Bwana wangu. Number 3. Hapana zunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza, hivi nitaweza kufuata. Number 4. Takuwa mzima, nivushe salama mautini, sina hofu kamwe, ukiwapo nami, nami nikuandame siku zote.
Wimbo ukasema nami ni mashakani. Mtu anakuwa mashakani kwa sababu ya jambo sugu. Mimi naomba yaani tu kila mtu afungue kinywa chake, sababu yule mwanamke mjane, ukisoma historia yake, alikuwa anaenda kila saa, nipe haki na maadui zangu, nipe haki na maadui zangu. Hivyo ndio Biblia imeandika. Nipe haki. Iko Luke 17, naomba mtu mmoja asome tu hiyo mstari ya kwanza. Yaani anaenda nipe haki na maadui zangu. Yaani kwa sababu mume wake amekufa, wamekuwa maadui. Wao hawatafikirii kama ni mama afikirii mtoto wake alikufa, kama ni wale wengine hawafikirii. Yaani anaambiwa huna chochote hapa, wewe huna hata mji. Lakini yeye alikuwa anaenda. Huyo maandiko hayo mimi mwenyewe yamenitia moyo sana. Hiyo persistence, kama ile hali nilikuwa nayo hizo huu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9, ni hiyo persistence. Ukiachilia tu unagongwa na unajikuta kwa mchanga, lakini persistence itakusaidia kwa yale mapepo sugu. Kuna mapepo sugu, unaomba sasa hivi ndio hiyo, unaomba sasa hivi ndio hiyo, umeomba sasa hivi mpaka unajiuliza kwani watu
Maombi hayafiki.
yaani persistence sasa inafanyanga kazi kwa vitu kama hizo. Yaani shetani akikugomea kabisa hapa utoki na utoki, persistence inakusaidia. Kuna vitu zingine huwezi kufikia bila persistence. Labda kwenu hakujawahi kufika mtu akasoma, labda kwenu hakujawahi fika mtu akawa na afya nzuri, labda kwenu watu wakifika miaka 50 hivyo wamefika mwisho, hawawezi songa tena, mpaka hiyo uitoboe kwa persistence. Labda kwenu watu ni wafukara, hiyo mpaka persistence. Persistence tu baadaye utakuja kuta hilo jeshi linasema a hata we utajua huyu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu hapa, yani Hiyo roho hiyo tu, hata usombe mambo mengi. Nasema ambia Mungu achilie hiyo roho ya persistence. Yaani kuna vitu saa ingine unaachilia, hata mtu wako mgonjwa, saa ingine ukimwona ameuguaugua unaachilia. Mi naanzaga kutia watu moyo kwa sababu nimepitia magonjwa. Tena nirudi niongee neno la mwisho. In case if I live, mshikilie Mungu. Lakini ninajua siendi. Sasa persistence itakuokoa kwa mambo mengi. Nikawa na persistence ya kusomesha. Persistence ya kusomesha. Unaomba, unaomba na unapeleka mtoto shule na una ndururu. Persistence. Mpaka Mungu anakuja kwa hiyo situation. Na kuna persistence nyingi ambazo sasa hivi yale mahitaji sugu ambayo umeandika hapa, anza kuyataja mbele za Mungu. Maanake tumejua siri, kumbe ilikuwa persistent.
Hallelujah.
Hata hivi bishop akija akipokea hii dhabihu, kumbe ilikuwa persistent. Yaani unabaki hapo hapo. Kama uko na mtoto form 4, usiogope ati uliomba asubuhi, usiogope uliomba saa 6, usiogope uliomba jioni. Kwa hivyo kuna vitu hutendeka ndipo sababu uombe. Hata yale majibu yakienda ile mtihani ikienda kumakiwa, endelea kuombea majibu hayo, endelea kuombea mtoto wako. Siku moja tulikuwa na mkutano, wakati watu wamefanya mkutano, wao watoto wamepata D na wanasema, nauliza mko na mahitaji gani? Tunataka tupate college nzuri. Sasa hata na kijana ako na D. Na mimi nikaanza kujiuliza, sasa huyu kijana D na anasema college nzuri. Unajua ilibidi nitoke kwa akili zangu niingie kwa kile Mungu anataka kufanya kutoka kwa mioyo yao. Yaani God can do anything through prayer.
Hallelujah.
God can do anything if you only persist.
Amen.
Wewe ukisema ni mimi na Mungu, ni mimi na Mungu. Wewe usiangalie babako, usiangalie ndugu yako, usiangalie bwanako, usiangalie mke wako, usiangalie mtoto wako, angalia useme ni mimi na Mungu. Kwa hili jambo lazima lipenye.
Hallelujah.
Basi utakuja kuwa na ushuhuda wako ya kwamba ilitendeka kwa sababu ulipersist. We. Mungu huja. Mungu huja kwa hayo mambo. Mungu mwenyewe huwa anakuja.
Amen.
Na Mungu anakuja kwa afya, anakuja sijui ni kiwanja unataka kununua, sijui ni nini. Mungu anakuja. Unaona hata vile amesema yani ya kwamba tumuulize leo. Leo ujumbe ulikuwa tu tumuulize. Alafu baadaye anamalizia na persistence. Maana yake mtu mwingine ako hapa anauliza, si mimi nimeuliza, si nimeuliza. Umekuwa persistent na mimi ninakuuliza. Umekuwa persistent hata kama umesukumiwa aibu. Unajua kama ule ugonjwa nilikuwa nao hizo wiki ilikuwa ni ugonjwa wa aibu. Haujui ati wageni wamekuja ama nimesimama kwa madhabahu. Aibu kama hizo utakuwa persistent. Ukisema hai mahali imefika sasa nafikiria nimemaliza safari, basi itakuwa ni hivyo. Maana yake hilo ni ombi lako. Ombi lako. Na unajua kuna mambo inakuwaga, yani inakuwa ni wewe na Mungu. Ambia jirani yako, ni wewe na Mungu. Hata sisi tunaweza kukuhubiria ati imani, lakini inafikanga ni wewe. Hata mnaweza niombea, lakini inakuwa ni mimi. Persistence, mwambie jirani yako persistence ni wewe na Mungu. Hebu muangalie kwa uso. Mwambie persistence ni wewe na Mungu.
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 Imagine uambie ati persistence ni wewe na Mungu na ulala njaa jana. Kwanza hata watu yani ulala njaa jana na unaambia persistence. Sasa hata unaweza jiuliza ningeombaje? Vile hiyo njaa yenyewe imeniumiza. Sasa unajua tumbo ikiwa bure, mdomo unakuanga na nguvu.
Unashukuru Mungu hujafunga hivi karibuni, umeenda kwa compulsory fasting.
Kwa hivyo persistence Hata katika hiyo njaa, persistence. Ukienda hivyo ati ilikuwa ufunge haya.
Compulsory.
Kwa hivyo ni wewe na Mungu. Persistence ni wewe na Mungu. Maanake huyu mama nashangaa hakuwa na uoga. Maanake ule kadhi hata angeweza kumweka ndani. Si unajua kama leo vile Kenya kunaenda. Ukizidi unawekwa ndani, unaambiwa umbi Kenya ndei. Usisinde mbondra makelele hapa. Kumbe una persist. So kumbe watu wale wanawekwa ndani ni kwa sababu hawajaenda kimaombi. Kumbe unaomba kwanza ndio uende kwa huyo jaji. Unaomba kwanza. Unaomba kwanza. Hallelujah.
Amen.
You persist kwanza ndio usonge. Kwa hivyo Yesu wa Nazareti, funga kinywa chako. Yesu wa Nazareti, tunalitukuza jina lako. Tumejua siri, siri ya kukuita. Siri Bwana, tangu asubuhi Baba umeshuka vya ajabu, na ni kwamba katika hii kamazaka una la kandarabazeka una la doria kandarabaziam ekalamoshe terebakaya hokorobo kandarabazia mera kundarabazia nendo ya kandarabazeke tereka okatereba kindarabo yebo sheketereba kandarabazia nendo ya kandarabazia endara kondorobozai endaramasheketerebezai.
In the
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, kila mahali ambapo tulichoka Baba, mahali tulichoka, tunaitisha nguvu yako Bwana.